Ndugu zangu wapendwa katika Kristu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo tafakari yetu ya neno la Bwana katika somo la kwanza tunakutana na ujumbe kuhusu marafiki, lakini tunaelezwa kwamba kukutana na rafiki atakayeambatana nawe kwa muda wote sio kitu kirahisi kabisa. Yupo ambaye mtakuwa marafiki kwa kipindi kile ulipo tu na fedha, ukifilisika tu tayari anakuacha. Wakati wa mafanikio utawapata marafiki wengi sana, lakini wakati wa shida kila mmoja atakukimbia. Ukifilisika utatukanwa na kila mtu. Hawa ndio wanadamu, ndugu zangu. Somo hili linaelezwa na Yoshua bin Sira kuonesha kwamba wanadamu sio malaika, ni viumbe dhaifu vinavyoishi kwa tamaa. Tunapaswa kuwekeza urafiki wetu kwa Mungu katika kweli. Kwa Yesu Kristo, yeye ndiye atakayetembea na sisi hadi mwisho. Marafiki wa dunia wapokelewe katika udhaifu wao. Wapo wengi wamewategemea baadhi ya watu wawasaidie mpaka mwisho, lakini nakuambia wamewaacha wakati wa shida. Wapo ambao wamewaeleza siri zako ukitegemea kwamba watakusitiri, lakini wameenda kuzisema. Lazima uishi duniani ukiwa unajua kuna hili, ndugu zangu. Ujue unaishi na mwanadamu ambaye ni dhaifu. Hata Yesu kama angaliweka matumaini yake yote kwa mwanadamu, hakika angalikatishwa tamaa sana na kitendo cha kina Yuda Iskarioti na kina Petro kumkana hadharani. Lakini yeye aliweka matumaini yake yote kwa Mungu na hakika hakuyumbishwa na unafiki wa mwanadamu. Sisi tujifunze kutambua ukomo wa urafiki wa mwanadamu. Tambue kwamba mwanadamu hawezi kutufanyia kila kitu. Ipo siku tu atashindwa. Apokelewe katika udhaifu wake, asikwezwe kana kwamba yeye ni malaika. Mwanadamu ni dhaifu sana. Kwenye somo la Injili yetu, Yesu anazungumzia kuhusu talaka na ndoa takatifu. Anaikataa talaka na kumaanisha kwamba ndoa ni agano la Mungu, na likishaunganishwa mwanadamu asilivunje, hana mamlaka. Hata wale ambao wanaingia kwenye ndoa hawaruhusiwi kulivunja. Ndoa nyingi zinavunjika kutokana na tamaa na pengine kuelewana vibaya. Watu tunafikiri wenzetu ni malaika, tunategemea waishi kama malaika. Hapana, wanadamu ipo siku wataonesha udhaifu wao tu. Ipo siku ujinga wa kila mmoja utadhihirika tu, na lazima tuwe tayari kupokeana katika ujinga wetu. Tukishindwa kupokeana, hatutaweza kuishi pamoja. Katika ujinga wetu tupokeane, kila mmoja ana udhaifu wake, na kuna siku tu udhaifu utajitokeza. Kwa hiyo usifikiri umeoa malaika au upo umeolewa na malaika. Tambua kwamba hawa watu ni viumbe dhaifu. Anaweza akajifanya mwema mwema mwema, lakini kuna siku akakutenda mpaka ukashangaa. Kwa hiyo tambua mwanadamu sio kiumbe ambacho kinatenda kwa ukamilifu muda wote. Kuna siku tu ujinga utajitokeza tu. Ukitambua hilo, basi inapotokea uwe tayari kusamehe na kuendelea mbele na maisha. Tupokeane katika udhaifu wetu wa kutegemea na kumwekea matumaini yetu yote, ambaye agano lake huwa alivunji, analitekeleza mwanzo mpaka mwisho, ni Mungu mwenyewe, ni Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi tumtegemee yeye, atatusaidia, atatufariji hata pale mahali ambapo pengine tumesalitiwa vibaya, tumeumizwa vibaya na marafiki zetu, hata pale mahali ambapo unaona kabisa hichi alichonitendea huyu mtu nashindwa kuachia, mwambie tu Yesu, naomba unisaidie, niachie katika kweli, niweze kuwa kiumbe kipya. Usitembee na vinyongo na visasi. Sio tabia ya kimungu hii. Hii ni tabia ya watu wale waovu, wale wanaofuata mbinu za shetani za kulipizana kisasi. Siku zote tembea katika msamaha wa kimungu. Yesu alisema, Baba uwasamehe kwa sababu wajua watendalo. Na wewe uwe tayari kusamehe wale ambao pengine wamekuumiza, wale ambao uliwategemea wakusaidia wakakukimbia, pengine baada ya kufanikiwa wamerudi tena, wanaanza kujinyenyekesha tena, kujifanya kutoa sababu nyingi nyingi. Tambua mwanadamu ni mnafiki, na kuna siku unafiki utaonekana tu. Kwa hiyo jitahidi ishi na wanadamu, lakini ukitambua pia ni viumbe dhaifu. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Naendelea kukumbusha shajara zetu za Asali Mubashara bado zipo. Jipatie nakala yako uendelee kujifunza vizuri neno la Mungu.